Bwana, tukirudi kidogo nyuma kati ya mwaka wa 2017, mwezi wa 8 tarehe 25 katika mwenendo wa bifu bwana, mwaka huo Diamond na Alikiba walienda mbali sana katika bifu hiyo hapo, lakini ilipofika tarehe 25 mwezi huo hapo, kama nilivyofika kuambia, kijana na mfalme wa music wa Bongo Flava, nikimzungumzia Kiba Alikiba, aliamua kutoa mkwaju ambao ulikuwa unajulikana kwa jina la Seduce Me, ambapo kibao kiliweza kufanya poa kiasi ambacho hakuna ngoma ilikuwa inapita mbele yake. Hii ngoma iliachiwa na iliweza kupenetrate sana. So bwana, lakini kufika mida kadhaa baadaye Diamond Platnumz lakini pia na vijana wake kama Harmonize, Rich Mavoko, Rayvanny waliweza kuachia ngoma ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Zilipendwa. Na baada ya kuachiwa ngoma hiyo hapo bwana, ngoma hiyo hapo ndo ilizidi kuzidisha bifu na mambo mengi yakaongelewa sana. So mpaka sasa hivi basi tujikumbushe tu kwamba mpaka ngoma hizo hapo ambazo ziliachiwa siku moja, mpaka sasa hivi Alikiba ina milioni 13, lakini Zilipendwa ina milioni 34. So unaweza kuona ukubwa wa Diamond Platnumz wherever the case. Na kitu hiki hapa ndicho kitakachokuwa hivyo hivyo kwa Harmonize, kwa sababu imekuwa video hii hapa ikikimbia sana, lakini kwa sasa hivi ni kama vile imeweza kupunguza. So unaweza kuona kwa baadaye kwamba nyimbo hii hapa utaona tena haina nguvu na haiwezi kuizidi nyimbo yoyote ya Diamond Platnumz. Na hivyo ndivyo ambavyo wachambuzi wa Team Kiba, Team Harmonize na Team Wasafi wameweza kuchambua kitu kama hicho hapo.